Hii ni sehemu ya 9 ya Gobole la Urithi, ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Dr. Linda akiwa anajaribu kujisogeza kwa jeshi la polisi ili kusudi apate msaada wa kuwakamata wale watu waliomteka na kumtupa pamoja na kupata vitu vyake pale hotelini, anagundua kwamba kumbe ni kama vile alikuwa anajipeleka katika hatari zaidi, kwa sababu mara tu baada ya kutoka pale jeshi la polisi kuna watu walianza kumfuatilia ili kusudi wakammaliza kabisa. Lakini pia Inspector Revocatus Balongo anajikuta katika wakati mgumu sana, kwa sababu wakati anajaribu kupiga hatua kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa siri, anapigwa stop na mkuu wake kwamba hatakiwi kabisa kuchunguza tukio hilo la kupotea kwa mwanamke Dr. Linda Alexander. Lakini sasa yeye binafsi anajiambia kwamba ataendelea kufanya uchunguzi kwa siri aweze kujua nini kipo nyuma ya pazia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa Gobole la Urithi. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Tukielekea upande wa pili, mzee Haji Liawa bado alikuwa ofisini kwake pale Ngomati, anaendelea tu na kazi zake za kiofisi, na huku alikuwa anasubiria jibu la taarifa ambayo alikuwa ameituma kwa Msosa, yani meneja wa Makimakuruga Moteli. Ilikuwa ni juu ya Inspector Revocatus Balongo aliyekuja kuulizia kuhusu Dr. Linda pale ofisini kwake. Wakati mzee Haji anaendelea tu na kazi zake, mara akasikia simu yake ya mkononi ilikuwa inaanza kuita, naye kwa shauku alichukua na kisha kutazama kuona mpigaji alikuwa ni nani. Yes, meneja, alijisemea vile tu kwa shauku kubwa kweli kweli bwana Haji Liawa, na huku alikuwa anapokea simu ile. Niambie Msosa, imekuwa vipi tena? Uliwaambia au? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji Liawa kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa mchecheto. Tayari nimeshamwambia bosi. Nafikiri sasa hivi atakuwa ameshampigia simu gavana. Kwa sasa wewe kuwa na amani kabisa. Alikuwa anazungumza pale Msosa kwa sauti ya kujiamini kabisa, na wakati ule ule akasikia mlango wa ofisi yake ulikuwa unagongwa. Hapo sawa meneja. Maana jamali ni chimba mkwara vibaya sana kusema kweli kabisa. Eti kwamba niache kutegemea wanaume wenzangu. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anacheka cheka. Wakati huo ikasikika tena hodi kwenye mlango wake wa ofisi ilikuwa inagongwa. Sasa naye amekutana na wanaume zaidi yake. Achana naye, mshenzi kabisa huyo. Alikuwa anazungumza pale bwana Msosa upande wa pili wa simu, na wote walicheka. Na wakati ule ule ikasikika tena hodi kwenye mlango wake kwa mara ya tatu. Basi hakuna shida Msosa, kama kuna lolote tutawasiliana, alizungumza pale mzee Haji Liawa kabla ya kukata simu, na kisha karuhusu Happy aingie. Mlango ni kweli kabisa walifunguliwa mara moja, na Happy ndio alikuwa anaingia ndani. Samahani bosi, kuna mgeni, alikuwa anazungumza pale Happy. Hapo sasa mzee Haji Liawa alishtuka kidogo. Mgeni wa kike ama wa kiume? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji kwa sauti ya kunong'ona. Ni wa kike bosi, ni binti mdogo mdogo hivi, alikuwa anajibu vile Happy. Una uhakika kweli sio yule ambaye alikuja jana kutoka ubalozi wa Mbogoland? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji Liawa kwa sauti ile ile ya chini. Mzee Haji alimuona Happy alikuwa anatabasamu. Hapana bosi, sio yule, alikuwa anajibu vile Happy, na huku alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 na kile ambacho alikuwa anajibu. Kama kweli una uhakika sio yule wa jana, basi mwambie tu aingie, alizungumza pale mzee Haji Liawa, na Happy alitoka nje. Sekunde chache tu baadaye mlango ulifunguliwa tena. Ilisikika sauti tamu ya kike ikibisha hodi, sauti ambayo ilimfanya mzee Haji Liawa ainue kichwa chake kumtazama mmiliki wa sauti hiyo. Mzee Haji Liawa anakutanisha macho yake na sura nzuri ya mwanamke ambaye huyu licha kwamba alikuwa amevaa kikawaida kabisa, lakini bado nguo hizi za bei rahisi zilionekana kumkaa vyema kabisa katika mwili wake. Karibu sana. Karibu sana mrembo, alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti chake na mchecheto wa wazi kabisa ulikuwa unaonekana usoni mwake. Mwanadada mrembo anaacha tabasamu laini usoni mwake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anafurahishwa na mapokezi ya Bwana Haji Liawa. Pengine ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametegemea yeye. Asante sana mzee. Bila shaka wewe ni mzee Haji Liawa. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke kwa sauti tulivu kabisa na ile tamu kabisa. Ya, bila shaka kabisa binti. Na hii ndio ofisi yangu. Karibu sana ukae, ama utazungumza tu ukiwa umesimama hivyo hivyo. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anamuonyesha kiti mbele ya meza yake. Mwanamke huyu mrembo kabisa anakaa kwenye kiti ndio, na mzee Haji Liawa pia anakaa kwenye kiti chake kwa sababu alikuwa amesimama. Haya dadangu, niambie sasa, nipo kwa ajili ya kukusikiliza. Anazungumza pale mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na mbwembwe kweli kweli, ambayo ilikuwa inaonyesha kujali. Mimi naitwa Dr. Linda Alexander. Nafikiri kwamba unanikumbuka vizuri kabisa. Tuliwasiliana kwa ajili ya kuja kumsaidia mgonjwa wako. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke mzuri mbele ya macho yake mzee Liawa. Hapo sasa mzee Haji Liawa anastuka kweli kweli, kama vile alikuwa ametembelewa na mwanafunzi wa kike ambaye alimpatia ujauzito kimakosa. Yaani kumbe ni wewe? Sasa umefuata kitu gani hapa ofisini kwangu? Si nilishakwambia toka mapema kabisa kwamba usinisumbue, ama unataka na mimi uniingize katika matatizo? Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa kwa sauti ya mshtuko iliyokuwa na ukali na hasira ndani yake. Lakini mzee, nafikiri unajua vizuri kabisa kwamba mimi sina mwenyeji mwingine zaidi yako wewe. Naomba msaada mmoja tu tafadhali sana. Nisaidie kupata vitu vyangu nilivyoviacha kule hotelini. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu. Hapo sasa kilifuatia kicheko cha dharau ya hali ya juu kabisa kutoka kwa mzee Haji Liawa. Unajua wewe ni mpuuzi sana wewe. Kwa nini usiende kufuatilia mwenyewe huko hotelini? Nimekuambia kabisa toka mwanzo kwamba usinihusishe mimi na ujinga wako. Kama hukutosheka na wanaume watano waliokuingilia, basi safari hii nakwambia kweli kabisa utakutana na zaidi ya wanaume 20. Hebu toka ofisini kwangu haraka sana kabla sijakuitia mwizi sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kabisa mzee Haji Liawa, ambaye huyu hakuonyesha hata chembe moja ya dalili ya huruma kwa binti huyu mrembo aliyoko mbele yake. Hapo sasa Dr. Linda akatulia kwa sekunde chache akiwa anatazama chini kama vile alikuwa anafikiria jambo. Binti, nimesema kwamba ondoka katika ofisi yangu. Kama unataka nikuitie mwizi, walinzi waje wakuvuruge hapa. Alikuwa anazungumza vile kwa kufoka mzee Haji Liawa kiasi cha kumshangaza kabisa hata Dr. Linda mwenyewe, kwa sababu alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba yeye amekuja hapa Songea kwa ajili yake yeye. Aliomba apatiwe daktari kwa ajili ya kumtibia mgonjwa wake ambaye alikuwa anaumwa. Lakini sasa kwa nini inakuwa kama hivi, anamkana kama vile hamjui kabisa? Dr. Linda aliinua uso wake na kisha kumtazama mzee Haji Liawa ambaye huyu alikuwa amekunja uso tu kwa hasira, lakini yeye Linda alitabasamu. Kusema kweli kabisa, wahenga walisema kwamba dunia haina usawa. Haukumbuki kabisa mzee kwamba wewe ndiye mtu uliyeniita kuja hapa Tanzania? Nimefika hapa kwa ajili yako na nimepata matatizo, halafu badala ya kunisaidia unanifukuza kama mbwa kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza vile Lina kwa sauti ya utulivu kabisa kama vile hapakuwa na shida yoyote ile. Mzee Liawa ambaye huyu alikuwa anatamani kumburuza Linda na kumtoa nje, alisimama kwa hasira kweli kweli. Kwa sasa mimi nilikutuma kuja kuwachokoza watoto wa wakubwa. Kwani ungekubaliana nao tu kile ambacho alikuwa anataka wangekubaka? Ama ulitaka mimi nimlete mke wangu aje kubakwa badala yako wewe? Alikuwa anauliza pale swali mzee Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira, lakini bado hali ya utulivu ilikuwa imetawala katika uso wa Dr. Linda. Labda naomba nikwambie kitu tu mzee Liawa. Pengine huu ulikuwa ni mpango wako ambao ulikuwa umepanga na wala haukuwa na mgonjwa yoyote ule. Sasa basi siwezi tena kuwa mnyonge na kuambia ukweli kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anaonekana kukunja uso wake kwa hasira na sio kama ambavyo alikuwa mwanzo. Mzee Liawa alionekana kushangaa kidogo hali ya Dr. Linda kwa sasa vile ambavyo alikuwa amekasirika.
Kwanza lazima utambue kwamba kama hauna waogopa wewe ni watoto wa wakubwa, basi wazazi wangu mimi ni wakubwa zaidi yao. Lakini pili, kama wana pesa, basi wazazi wangu mimi wana pesa maradufu ya hizo ambazo wako nazo wao. Na tatu, na kuhakikisha wazi kabisa kwamba wewe pamoja na wenzako mzee mtalilipia hili swala. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa anazungumza bila kuonyesha dalili ya kwamba alikuwa anatania. Mara baada ya kutulia kwa sekunde chache aliendelea kuzungumza. Na kwanza kabisa andaa malipo ya kazi yangu aliyoniitia huko Tanzania, ambayo ni taslimu shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hiyo ni pamoja na usafiri wa kuja huku na kurejea tena nyumbani, na pesa za matibabu yangu pia. Pengine inaweza kuwa ni nafuu kwako. Vinginevyo nakwambia ukweli kabisa mzee kwamba kile ambacho kinakuja kukupata itakuwa ni zaidi ya kile ambacho nakikwepa kwa hao watu wako ambao unasema kwamba unawaogopa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda. Safari hii alikuwa anamalizia kuzungumza na huku alikuwa amekunja uso kwa hasira na kumfanya mzee Haji Riawa azidi kushangaa zaidi. Hapo sasa mzee Riawa alionekana kushtushwa kidogo, kwa sababu ni kweli kabisa hakuwa ametegemea kusikia kauli kama ile kutoka kwa mwanamke kama huyu ambaye sasa alikuwa anamuona alikuwa anainuka na kufuata mlango wa ofisi yake. Na kabla hajaufikia mlango, Dr. Linda alisimama na kumtazama tena mzee Haji Riawa. Halafu mzee na kusisitiza sana kwamba uzingatie hilo. Hiyo itakuwa ni njia ya adhabu ambayo unastahili kuipata wewe pamoja na wote mlioshiriki. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Dr. Linda na kisha kufungua mlango na kisha kutoka nje. Mzee Haji Riawa alitulia tu kwa sekunde chache pale mezani akiwa anafikiria tu kile ambacho Linda alikuwa amezungumza. Mwanamke mzuri kabisa huyu ambaye alikuwa amemsababishia matatizo makubwa kwa kumuita kwake hapa Tanzania. Hata hivyo mzee huyu kila kitu ambacho alikuwa anawaza, alikuwa anaona kabisa wazi hawezi kuwa upande wa huyu mwanamke, akihofia kumkuta kitu ambacho kimewatokea watu wengi, ikiwa ni pamoja na kuvamiwa na akina King Rafael Maembe, yani watoto wa vigogo wa huu mji wa Songea na kanda nzima ya kusini, ambao hufanya matukio ya kinyama na ya ajabu endapo watakuvamia kwako, ikiwa ni pamoja na kubaka familia yako nzima pamoja na kukushushia kipigo kikali, yani kuanzia kumbaka mama yako mzazi, mke wako, mpaka watoto wako wote wa kike pia. Hata hivyo mzee Haji Riawa anakumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa na kinga ya gavana wa kanda hii ya kusini. Kwa hivyo huyo mwanamke asingeweza kabisa kufanya lolote mbele yake, wala asingeweza kabisa kushtaki popote. Hapo sasa mzee Haji Riawa anaangua kicheko kirefu sana na kisha anazungumza. Kwenda zako kwa malaya mkubwa wewe. Nikulipe kitu gani mimi? Kwanza pengine ulifurahia kubakwa na watu watano. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa, na huku alikuwa anaendelea tu kupekua makablasha yake yaliyokuwa pale mezani. Tukielekea sasa upande wa pili kwa wale askari ambao walikuwa wametoka pale kituoni kumfuatilia Dr. Linda Alexander wakiongozwa na Koporo Rahimu Mtauni, na tunajua vizuri kabisa kwamba lengo lao lilikuwa ni kwenda kumuua kabisa Dr. Linda. Askari hawa sasa mara baada ya kuifuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea mashariki kwa spidi kali, Koporo Rahimu Mtauni akiwa na askari wenzake, huku macho yao yakiwa makini kutazama bodaboda na magari ya abiria, wakajikuta walikuwa wanatembea kilomita 4 bila kumuona yule mwanamke aliyekuwa ametoka pale kituoni. Hata walipoiacha barabara ya Mahenge na kuifuata barabara ya Makambi, nako hawakufanikiwa kabisa kumuona bidada ambaye huyo alikuwa amejitambulisha kwa majina ya kwamba anaitwa Linda Alexander. Atakuwa ameingilia wapi kwa haraka haraka namna kama hii jamani? Alikuwa anauliza vile swali Koporo Rahimu Mtauni ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya mbele katika upande wa abiria wa gari hili. Ama atakuwa alishtuka kwamba tunamfuatilia nini? Alikuwa anauliza pale swali dereva ambaye huyu alikuwa anageuza gari kurejea tena kule mjini. Sidhani kabisa kama atakuwa alishtukia kitu, maana hata sisi hatukuwa na wazo la kumfuatilia, imetokea ghafla tu. Alikuwa anazungumza pale Kopro Rahimu Mtauni akiwa anapingana na wazo la huyo dereva wake. Safari ya kurejea tena mjini ilianza, huku njiani walikuwa wanajitahidi kweli kweli kutazama kwa makini kila upande kama wangeweza kumuona yule mwanamke ambaye walikuwa wanamtafuta. Inabidi apatikane huyo mwanamke haraka sana.
Kwa sababu hii itatuongezea sifa na imani kwa wakubwa na kufanya maisha yetu kuwa rahisi kabisa yani. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na nia ya dhati ya kumpata Dr. Linda Alexander na kisha kummaliza kabisa kupoteza ushahidi. Lakini sasa mpaka wanaingia pale mjini, pale katika makao makuu ya jeshi la polisi, walikuwa bado hawajaweza kabisa kumwona dokta huyu wa kike ambaye alikuwa amebobea katika masuala ya kina mama. Yani hata sijui tumempoteza vipi huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni, na huku alikuwa ndani ya gari ambalo lilikuwa limesimama kwenye maegesho, na huku alikuwa anatoa simu yake na kupiga kwa RCO Mataro ili kusudi kumpatia taarifa kwamba walikuwa wamemkosa yule mwanamke. Simu hiyo haikuita sana msikilizaji. Ilipokelewa mara moja na huyo RCO Mataro mwenyewe. Koplo Mtaoni akamweleza kuhusu kutoweka kwa Linda na kwamba walikuwa wameshindwa kabisa kumpata. Basi sawa, sio mbaya pia Koplo. Cha kufanya hapa, zungukeni kila kona ya mji kumsaka huyo mwanamke popote pale ambapo atakuwa amejificha, asije akachafua majina ya watu na heshima zao hapa. Alikuwa anasisitiza vile RCO Mataro na kumfanya Koplo Rahimu Mtaoni awatazame askari wake. Ndio afande, wacha tuendelee kumsaka kama ambavyo umeagiza. Alizungumza vile Koplo Mtaoni, na huku alikuwa anaonyesha ishara askari wake kwamba warejee tena kwenye gari. Dakika kama 5 tu mbele, tayari askari hawa walikuwa wameshatoka makao makuu ya jeshi la polisi na sasa walikuwa wanaelekea katika upande wa Mahenge, wakidhania kwamba Linda Alexander alikuwa ameingia katika mitaa ya Mahenge na ndio maana hawakuwa wamemuona mwanzo. Lakini sasa mpaka wanamaliza mtaa huo hawakuona dalili ya mwanamke yule hata mara moja. Wajua, nigeuza kwanza gari tuende mjini. Tupitie katika upande wa Sido kule. Tutapita mpaka Zimamoto tukatokee kule soko kuu na kisha tuelekee upande wa Mateka. Lazima huyu mwanamke apatikane tu. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni akimpatia maelezo dereva wa gari hilo, na ni kweli kabisa dereva huyu alifanya hivyo. Gari iligeuzwa kweli na safari ya kuelekea katikati ya mji ilianza. Hata sijui kabisa kwa nini swala la huyu kahaba limekuwa ni gumu sana namna kama hii, wakati masuala yetu mengine ambayo huwa tunafanya hayawagi magumu kabisa namna kama hii. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni akionyesha kukata tamaa. Lakini si unajua tena wakuu hawataki kabisa kashfa. Isitoshe hata King Rafael Maembe anaandaliwa kupewa madaraka serikalini. Kwa hivyo lazima swala hili lidhibitiwe mapema kabisa kabla halijafika huko juu. Alikuwa anazungumza vile dereva, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuifuata barabara ya Mahenge ili kusudi waingie katika mtaa wa viwandani. Safari hii ni kama vile bahati ilikuwa katika upande wao, kwa sababu mara tu baada ya kuvuka makutano ya barabara ya viwandani Mahenge na Iringa na wao kuelekea kule viwandani, walipofika maeneo ya Zimamoto wakiwa wana matumaini ya kumwona yule mwanamke, dereva kazungumza kumwelekezea Koplo Mtaoni. Mkuu, nalikumbuka lile wanteni ile. Alikuwa anauliza pale swali dereva ambaye huyu anaitwa John mwenye cheo cha PC, yani Police Constable, na huku alikuwa anaonyesha ubavuni mwa maduka yaliyopo ubavuni mwa uwanja wa Zimamoto. Ni kweli kabisa bwana. Hebu tuende pale kwanza, naweza kuwa najua yuko wapi yule mwanamke. Na kama na yeye atakuwa anahusika, basi inabidi afinywe mpaka aseme ukweli yule demo yuko wapi. Alikuwa anazungumza pale Koplo Rahimu Mtauni, na huku bwana John alikuwa anachipuka na kulifuata lile gari wanteni ambalo sisi tunajua kabisa kwamba Arvin ndio alikuwa ndani yake. Huku mitaani mambo yalikuwa moto moto kweli kweli. Habari katika mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vyote kanda ya kusini, yani redio na televisheni za serikali na binafsi, zilikuwa ni kuhusu tukio la kijana Rafael Maembe, mtoto wa gavana wa kanda ya kusini, kutembelea kituo cha watoto yatima, watu wakisifu kitendo hicho na kuona kwamba kijana huyu sasa alikuwa amekuwa, ambaye baadhi ya watu walikuwa wanamjua kwa sifa yake na matendo yake mabaya ya unyanyasaji, kwamba alikuwa amefanya kitu kizuri katika jamii. Marafiki wa Rafael Maembe pamoja na watu wa karibu wa familia hii ya gavana Maembe walionekana wakifurahishwa kwelikweli na kitendo hicho. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba huo ndio utakuwa ni mwanzo wa kijana wao kukubalika katika jamii, na pengine inaweza kumshawishi gavana, yani baba yake, kumpatia nafasi ndani ya serikali ya kanda ya kusini, kwa maana kwamba walikuwa wanaamini kabisa kwamba lile wazo lilikuwa ni la Rafaeli mwenyewe. Lakini sasa mapokeo ya tukio hilo yalikuwa ni makubwa sana kwa gavana, yani baba yake mzazi na Rafaeli Maembe, ambaye muda mwingi akiwa ofisini kwake alikuwa anapokea simu nyingi za hongera ikitokana na kijana wake Rafaeli kwamba alikuwa amemletea sifa kubwa sana kwa sababu ya hatua yake ya kupeleka msaada katika kituo cha watoto yatima. Furaha ya gavana huyu Bwana Maembe haikuishia hapo. Alimwalika Habiba wakutane hotelini wakasherehekea mwanzo mzuri wa kijana wake. Kwa sasa hapa mara baada ya siku mbili tatu inabidi aende kituo chochote cha hospitali yoyote akatembelea wagonjwa na kutoa visabuni sabuni. Safari hii sasa inabidi iwe tofauti kidogo. Inabidi ajifanye kama vile zile video zinachukuliwa kwa wizi bila yeye kujua. Japo yeye atakuwa anajua vizuri kabisa kwamba watu wanachukua video. Alikuwa anajisemea vile tu gavana Maembe, ambaye huyu hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya mwanamke dokta ambaye huyu inasemekana kwamba kijana wake alimteka pale hotelini Makimakuruga. Wakati bwana gavana anafurahia kivyake kuhusu mtoto wake na kupanga mipango mingine zaidi, huku kijana wake Rafaeli Maembe mida hii alikuwa njiani kuelekea kwenye nyumba yake ya siri huko kitongoji cha Ruvuma, ambako alikuwa amepanga akakutane na akina Abasi, na huku akiagiza liletwe kundi kubwa la wanawake kwa ajili ya kujipongeza. Japo kichwani mwake hakuwa amesahau kuhusu jamaa aliyempiga jana usiku akiwa pamoja na yule mwanamke wakiwa pale Makimakuluga Moteli, na ndio maana alikuwa amemtuma Chinga kwenda kule Makimakuluga Moteli kwa ajili ya kutazama video ili kusudi aone yule jamaa watampata vipi. Tukielekea sasa huku upande wa pili, kijana wetu Arvin akiwa ndani ya gari anamsubiria tu Dr. Linda arejee. Kichwani mwake yalikuwa yanapita mawazo mengi kweli kweli, hasa juu ya huyu mwanamke mrembo ambaye wakiachilia mbali kwamba alikuwa ni daktari, lakini pia alikuwa amezaliwa na kukulia katika maisha ya kifahari. Lakini leo shida na maisha yanamfanya aishi katika nyumba kongwe na yanamfanya alale juu ya kitanda kidogo chenye godoro cha kavu la zamani, na hata kulala anachelewa kutokana na kelele za babu yake mzee Mchopa. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa linamfikirisha kijana wetu Arvin ilikuwa ni kuhusu maswaibu ambayo yalikuwa na mwandama bidada huyu mrembo, ikiwa ni pamoja na kuvamiwa na kusumbuliwa na vijana watano ambao hawa kusema ukweli kabisa nia yao ilikuwa ni kumbaka msichana huyu, na wakaishia kumfyatulia risasi, ambapo na yeye Arvin alipata kuisikia vizuri kabisa risasi ile. Mbaya zaidi ni kwamba alikuwa amepoteza vitu vyake muhimu, vitu ambavyo mwanamke huyu amepania kuvipata. Na kitu cha kusikitisha ni kwamba kila ambako alikuwa anaelekea hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kumsaidia. Lakini sasa ni kwa nini tunahangaika kama hivi wakati najua kabisa aliyechukua begi ni yule fala? Alikuwa anajiuliza vile swali tu bwana Arvin kwa sauti ya chini. Lakini wakati Arvin anaendelea tu kuwaza hivyo, mara kwa mbali akamwona Dr. Linda ambaye huyu alikuwa anatembea kwa mwendo wa taratibu na wa kinyonge sana. Alikuwa anatokea upande wa Ngomati na sasa alikuwa anakatiza pembezoni mwa Sodeko, sehemu ambayo alikuwa anauza nafaka. Lazima tu atakuwa amezunguliwa na huyo mzee. Mbona sasa amenyong'onya sana kama hivi? Alikuwa anajisemea tu Arvin ambaye huyu bado alikuwa anamtazama Dr. Linda ambaye sasa alimuona alikuwa anageuka na kutazama kule ambako alikuwa anatokea, yani upande wa Mahenge. Lakini ghafla Arvin anamuona Dr. Linda alikuwa anachepuka haraka na alikuwa anaingia katika eneo la kuuzia nafaka. He, kuna kitu gani tena? Mbona kama kuna kitu anakikwepa? Alikuwa anajiuliza vile swali Arvin, na huku alikuwa anapepesa macho kutazama kule ambako Dr. Linda alikuwa anatazama mwanzo. Lakini sasa Arvin hakuwa na chochote zaidi, alikuwa anaona kulikuwa na magari mengi alikuwa anapisha na kwenda na kurudi upande huo tu basi. Sasa atakuwa na kitu gani huyu mpaka aonekane kama anakwepa kitu? Alikuwa anajiuliza vile swali Arvin, na huku alikuwa anatazama upande ambao Dr. Linda alikuwa ameelekea, lakini hakumuona tena. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshajichanganya na watu wengine. Wacha kwanza nifuate, alizungumza pale Arvin, na huku alikuwa anajiandaa kushuka kwenye gari.
Lakini sasa kabla hata Arvin hajafanya hivyo, mara akaliona gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi ambalo hili lilikuwa na askari wawili nyuma, na huku mbele kulikuwa na askari wawili tena, yani kulikuwa na dereva pamoja na askari mwingine aliyekaa pembeni. Lilikuwa linasimama ubavuni mwa gari lake. Hawa washenzi wametokea wapi tena? Alikuwa anajiongelesha vile tu Arvin, na huku alikuwa anaachia kitasa cha mlango wa gari na kisha kutulia kama vile hakuwa na nia ya kushuka. Wakati huo alikuwa anajitahidi kuzuia hofu na wasiwasi visionekane waziwazi. Dogo, hebu shuka kwenye gari uje hapa, alizungumza vile askari mmoja wa jeshi la polisi ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya abiria ya mbele, ambapo Arvin alikuwa ameshawatambua kabisa kwamba walikuwa ni wale askari ambao walimchukua Dr. Linda kutokea kwake na kwenda kumtupa bonde la mto Mateka kabla yeye kwenda kumwokoa. Arvin hakujiuliza mara mbili mbili. Alishuka mara moja na kisha kusogelea lile gari la askari wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa anahitaji umakini wa hali ya juu kabisa, kwa sababu wale polisi hawakutakiwa kabisa wajue kwamba Linda yupo macho, na haikutakiwa kabisa kujulikana kwamba yeye ndiye ambaye alimwokoa Linda usiku ule. Habari za leo afande, alizungumza pale Arvin ambaye huyo alikuwa anaomba kimoyomoyo Dr. Linda asije akatokea. Ukweli hakuna ambaye alikuwa ameitikia salamu ile. Zaidi polisi wote wanne walikuwa na mtazamo kwa macho ya uso. Zaidi polisi wote wanne walikuwa na mtazamo kwa macho ya kumdadisi, wakitumia dakika kama mbili nzima kumtazama tu. Unatukumbuka dogo, sio? Kopro Mtauni alikuwa anauliza pale swali ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya mbele ya abiria. Kama sijakosea ni wale askari wa juzi usiku mliomchukua yule mwanamke, alizungumza pale Arvin, na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Hapo sasa hawa askari wa jeshi la polisi wengine walitazamana, kasoro Mtauni peke yake ambaye yeye alikuwa amemkazia macho Arvin. Kwa hivyo sasa dogo, unajifanya shujaa, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Mtauni kwa sauti ambayo ilikuwa na vitisho. Hapo sasa Arvin akaona kwamba tayari mambo yalikuwa yameshabumbuluka na ilikuwa imeshafahamika kwamba yeye ndio aliyemchukua Dr. Linda usiku ule, lakini akatambua kwamba hakutakiwa kabisa kuwa dhaifu mbele ya askari hawa, vinginevyo angekuwa matatani. Shujaa? Shujaa kivipi tena kaka, mbona sielewi kile ambacho nazungumza? Alikuwa anauliza vile swali Arvin akijifanya kwamba hajui chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa, japo alikuwa anajua vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha huyu askari mwenye cheo cha kopro. Okay, sasa tusipoteze muda dogo. Hebu tueleze ni wapi anaishi yule mwanamke wa juzi usiku. Alikuwa anazungumza vile Kopro Rahimu Mtauni, ni kama vile alikuwa na uhakika kwamba Arvin alikuwa anajua Linda yuko wapi. Hapo sasa Arvin akajua kabisa kwamba alikuwa anahitaji ujanja ili kusudi kuwakwepa wa polisi. Yule mwanamke mbona sasa mliondoka naye nyinyi wenyewe? Isitoshe hata nikimwona tena leo siwezi kabisa kumkumbuka afande, kwa sababu mimi nilikutana naye tu pale RMA, sijui hata anapoishi ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uhakika wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sasa kilipita kimya cha sekunde chache. Askari hawa wa jeshi la polisi walikuwa wanatazamana. Ni kama vile kila mtu alikuwa anajaribu kutafakari na kuchuja kile ambacho Arvin alikuwa anazungumza, kama ni kweli alikuwa anamaanisha ama alikuwa anaongea uongo. Mara baada ya sekunde chache, Koplo Rahimu Mtauni alimtazama Arvin. Sikiliza dogo, kama kuna kitu ambacho unaficha kuhusu yule mwanamke, basi nakwambia ukweli kabisa kwamba jiandae kwa kile ambacho kitakupata wewe pamoja na huyo malaya. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kitisho, na kisha bila kusubiri jibu ama neno lolote kutoka kwa Arvin, akamwamrisha dereva wake PC John kwamba waondoke. Arvin akiwa ameshikwa na butwa na mshtuko, alikuwa anatazama tu jinsi ile gari la polisi lilivyokuwa linaondoka kuelekea upande wa Kahuru. Yaani badala ya kuwa mtetezi, yeye ndio anazidi kunitishia mimi. Kwa sasa mlitaka mrembo kama yule aliwe na mbwa kule porini ama? Alikuwa anajisemea vile Arvin, na huku alikuwa anarudi kwenye gari yake. Lakini sasa wakati anaingia tu kwenye gari, Ghafla akaona mlango wa upande wa abiria nao ulikuwa unafunguliwa. Naye akatazama kwa haraka kuona nani ambaye alikuwa anafungua huo mlango. Vipi, wamesemaje wale washenzi? Wamejua kwamba ulinisaidia au? Alikuwa ni Dr. Linda Alexander ambaye huyo uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi. Wanaonyesha kwamba hawana uhakika, lakini ni wazi kabisa kwamba wanakutafuta. Alikuwa anajibu vile Arvin, na huku alikuwa anawasha gari. Hapo sasa kilipita kimya kifupi, na huku gari lilikuwa linaendelea tu kuunguruma mpaka pale Arvin alipozungumza. Lakini hujaniambia bado kitu gani ambacho kimetokea huko kwa mzee Haji Liawa? Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku bado alikuwa amesimama pale pale. Amekataa kabisa kunisaidia, lakini nimefanya naye marumbano. Atalipia kila kitu ambacho kimenitokea mimi. Nahisi kabisa kwamba alifanya makusudi kuniingiza katika matatizo. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ni kama vile alikuwa anaongea kitu ambacho hakuwa anajua. Arvin alikuwa anatamani kuuliza kitu, lakini alisita, na wakati ule ule Dr. Linda akazungumza jambo. Arvin, sasa naona ni wakati wa mimi kuchukua maamuzi magumu. Lazima kila mtu alipie kile ambacho amenifanyia. Hii ni kwa gharama yoyote ile. Siwezi kabisa kukubali. Alikuwa anazungumza vile mrembo Linda, na huku alikuwa anaonekana mwenye machungu makubwa sana katika moyo wake. Mwanzo hiyo haikumstua kabisa Arvin, kwa sababu alikuwa anahisi Dr. Linda alikuwa anawaza mambo ya kwenda kwa mganga kwa loga pengine. Nilikuwa na maombi matatu kwako Arvin, ili kusudi kuweza kulifanikisha hili. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Linda. Safari hii alikuwa anamtazama Arvin mchopa. Malikia wangu, mimi nimekwambia wazi kabisa kwamba niko pamoja na wewe. Ombi lako ni jukumu langu mimi. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sasa Linda Alexander alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Asante sana Arvin. Kusema ukweli kabisa umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku tabasamu lilikuwa bado limeshamiri usoni mwake. Usijali kabisa malkia wangu, hilo ni jukumu langu. Alikuwa anazungumza vile Arvin. Hapo sasa Dr. Linda akaanza kueleza maombi yake matatu kama ambavyo alikuwa amesema. Kwanza kabisa, kuna kiasi cha pesa ambacho nahitaji niazime ninunue nguo, viatu pamoja na simu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin. Hilo limepita malkia wangu, na tena sio kwamba unaazima, bali nitakupatia bure kabisa, kwa sababu kwangu wewe umeshakuwa mwanafamilia. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa kujiamini kweli kweli. Nafikiri kwamba bado zile pesa za mboga mboga ambazo alikuwa amelipwa kule Makimakuluga Moteli zilikuwa bado zipo. Dr. Linda akajikuta alikuwa na tabasamu na kusisimka mwili kwa moyo wa kijana huyo. Lakini pili, Arvin, nilikuwa nahitaji msaada wa kujua anapoishi ule kijana Hamisi aliyenipeleka chumbani siku ile kule hotelini. Alikuwa anazungumza pale Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin ambaye huyu alitabasamu kidogo. Sawa, usijali kabisa kwa hilo pia. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ile ile ya kujiamini. Kusema kweli kabisa, hiyo ilimfurahisha sana Linda ambaye huyu alitabasamu tu kama mwanzo. Lakini tatu, Arvin, nilikuwa naomba unipatie ile bunduki yako pale chumbani pamoja na risasi zake pia. Alikuwa anazungumza pale Linda. Safari hii ilikuwa ni kwa sauti iliyojaa tahadhari kubwa sana, na huku alikuwa anamtazama Arvin. Ni kweli kabisa Linda alimwona Arvin alikuwa anashtuka kweli kweli na kumtazama yeye kwa macho ya mshangao. Lakini sidhani kabisa kama uko sahihi kwa hilo malkia wangu. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa inatahadharisha. Arvin, katika hili hakuna hata mmoja mwenye usahihi. Siku zote risasi ndiyo pekee isiyoogopa mtu aliyejua sheria. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amepania kufanya kile ambacho alikuwa amepanga. Arvin alitulia kidogo tu akiwa na tafakari.
Ambapo kwa haraka haraka alikuwa anahisi kwamba Linda alikuwa anazungumza maneno yale kwa sababu zilikuwa ni hasira tu. Baadaye akitulia basi atabadilisha mawazo, kwa sababu yeye kumkatalia itakuwa ni sawa na kumvunja moyo. Maana alikuwa amekosa msaada kutoka kwa watu wengi kweli kweli. Msaada pekee kwa sasa alikuwa ni yeye Arvin. Kwa sasa Arvin na yeye akimkatalia katika jambo lake hilo ni kama atakuwa anamvunja sana moyo. Kwa sasa aliona amwache tu ili kusudi baadaye akifikiria basi atafanya maamuzi sahihi mwenyewe. Okay, sawa basi nitakupatia. Lakini sasa hata mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Alikuwa anazungumza vile Arvin na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda ambaye huyu alishtuka kidogo kusikia kwamba alikuwa na ombi. Ombi gani ambalo uko nalo Arvin? Alikuwa anauliza vile swali Linda, na huku kichwani mwake alikuwa anahisi kwamba Arvin alikuwa anataka kuomba fadhila, kwa sababu kutoka amekuwa binti alikuwa hajawahi kabisa kukaa na mwanamume yeyote kwa nusu saa asimtongoze. Nilikuwa naomba tutafute sehemu nzuri kwa ajili ya kupata chakula. Mara baada ya hapo sasa tukanunue nguo na viatu ambavyo ulikuwa unataka na kisha tukapumzika nyumbani. Alikuwa anazungumza vile bwana Arvin Mchopa, na hapo sasa Linda aliacha kicheko laini. Yaani sijui hata ulijuaje kwamba nina njaa Arvin. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku bado kile kicheko kilikuwa usoni mwake. Na tena leo nina hamu kweli ya kuvua samaki kama ile jana Arvin. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile Linda wakati gari linaondoka kuelekea mjini. Lakini sasa Arvin lazima turejee tena baadaye ili kusudi upate kuchunguza anakoishi yule kahaba wa kiume yule kama ambavyo nimekuomba. Dr. Linda alikuwa anasisitiza vile, na huku alikuwa anazidi kutokomea kuelekea mjini. Tukielekea tena upande wa pili, Inspekta Revocatus Balongo ambaye alishawahi kufanikisha kazi nyingi za kiuchunguzi, mida hii alikuwa ofisini kwake pale makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini. Alikuwa anawaza na kudadavua juu ya katazo la mkuu wake wa kazi kuhusu uchunguzi wa kutoweka kwa Dr. Linda Alexander. Na ni kwa nini sasa wanizuia kufanya uchunguzi? Ina maana kwamba hapa lazima kuna kiongozi wa juu kabisa anahusika ama? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu Inspector Revocatus Balongo na kuendelea kujiuliza zaidi. Mzee Haji Liawa alimuita Dr. Linda aje Tanzania kumtibu mgonjwa wake wa siri. Dr. Alexander ni kweli kabisa anakuja Tanzania na anafikia Makimakuluga Motel. Lakini ghafla tu Dr. Linda anatoweka. Mwenyeji wake aliyemuita ambaye ni Mzee Haji anakataa kabisa kutoa maelezo. Ghafla tena napigwa simu kwamba niache kabisa kuchunguza kuhusu swala hili. Lakini pia Mzee Haji Liawa, huyu mgonjwa sio mke wake, ni mchepuko wake tu. Anazidi kuwaza vile tu Inspector Revocatus Balongo ambaye huyu mpaka sasa sehemu muhimu ya kupata habari ambayo ni Makimakuluga Motel, aliona kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwake kwenda kuuliza chochote, kwa sababu kama tu akienda pale Makimakuluga Motel basi taarifa zitafika kwa mkuu wake wa kazi RCO Mataro, na hiyo itakuwa ni tabu sana kwake, kwa sababu tayari alikuwa ameshapigwa stop kuendelea kufanya uchunguzi. Lakini mtu mwenye shida kubwa sana hapa ni mgonjwa. Lazima mgonjwa aliambiwa kwamba dokta ameshaitwa. Lakini sasa ni vipi kuhusu kutoweka kwake? Atakuwa ameelezwa kwamba dokta aliyeletwa kwa ajili ya kumtibia ametoweka? Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anapata jibu. Wacha kwanza nitafute sehemu ambayo anaishi huyo mgonjwa ni wapi. Alizungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia tayari kwa ajili ya kwenda kusaka sehemu ambayo alikuwa anaishi mwanamke ambaye huyo ndio alikuwa anahitaji matibabu ya Dr. Linda. Na sisi tunamjua kabisa kwamba anaitwa Pendo na ni mchepuko wa Mzee Haji Liawa. Alikuwa anataka atibiwe kwa sababu mara baada ya kutoa mimba tumbo lake lilikuwa limepata shida, Alikuwa anapata maumivu makali sana. Je, Inspekta Revocatus Balongo atafanikiwa kumpata Pendo? Na kama akimpata Pendo atamweleza kitu gani kuhusu huyo dokta? Kwa sababu sisi tunajua Pendo anajua tu kwamba Dr. Linda alikuwa ametoweka. Hajui kingine chochote kwamba labda alitekwa, alibakwa, hakuna chochote kingine ambacho alikuwa anajua. Majira ya saa 1 na dakika kama 15, Alvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander walikuwa njiani wanarejea tena mjini. Tayari walikuwa wameshafanya mambo mengi kweli kweli, ikiwa ni pamoja na kupata chakula cha mchana katika maeneo ya nyumbani Peace Hotel, na kisha wakaelekea madukani ambako huko walinunua vifaa mbalimbali pamoja na nguo za kuvaa pia kadhaa, ikiwa ni pamoja na suruali, matisheti, magauni pamoja na zile nguo za ndani pia. Na kilichomvutia zaidi na kumshangaza kijana wetu Alvin lilikuwa ni koti refu jeusi na kofia ya duara. Lakini pia walinunua viatu pia kadhaa, ikiwa ni pamoja na buti moja jeusi jepesi kama la kikomando. Lakini pia walinunua simu moja ya mkononi ya kisasa kabisa iliyokuwa na uwezo wa kuingia mtandaoni, na huku akipata simu kadi kwa usajili wa Alvin. Muda wote wa manunuzi walikuwa makini kweli kweli, wakiwakwepa askari wa jeshi la polisi wote ambao walikuwa nakatiza mitaani, japo muda wote walikuwa wenye furaha usoni mwao, walikuwa wanazungumza na kufanyiana mzaha wa hapa na pale, wakiishia kucheka na kufurahia kwa pamoja. Mara baada ya hapo sasa wakarejea tena nyumbani, japo muda ulikuwa umekwenda kidogo, lakini walipata wasaa mdogo wa kuvua samaki kule bwawani, japo haikuwa ni kama jana, lakini walimaliza kwa kuogelea pia na kucheza kwenye maji mpaka walipokwenda kuoga vizuri, kila mtu na wakati wake kwa ajili ya safari ya mjini. Na huko Dr. Linda alikuwa anaacha simu yake kwenye chaji ambayo ilikuwa inatumia nguvu ya jua kupitia betri la trekta ambalo kwa sasa halikuwa na uwezo wa kuwasha umeme wa nyumba nzima. Kwa sasa walikuwa wanatumia kwa kuchaji simu na redio tu peke yake. Kama ungemuona bidada huyu Dr. Linda Alexander jioni hii ya leo, msikilizaji, ungeamini kabisa kile ambacho mimi nazungumza kila wakati. Kusema kweli kabisa, dada huyu alikuwa amependeza mno kwa gauni lake jepesi ambalo alikuwa amevaa. Lakini pia alikuwa amevaa viatu vyake vya visigino virefu, japo hakuwa ametumia vipodozi vingi zaidi ya mafuta ya nazi ya kung'alisha mdomo, lakini alikuwa anaonekana kuvutia sana kiasi cha Alvin kujikuta alikuwa anamtazama mara kwa mara. Ungesema kwamba ndio alikuwa anamuona kwa mara yake ya kwanza. Hivi hawatonigundua kweli? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi. Hapana, kwa hili giza sidhani kabisa kwamba kuna mtu yoyote atakujua. Cha msingi wajitahidi kwa mtulivu tu, usionyeshe wasiwasi. Alikuwa anazungumza vile Alvin, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea ndani ya gari lao Land Rover 110. Mimi nakuamini sana Alvin. Najua wazi kabisa kwamba wewe ndiye pekee ambaye unanitakia mema. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda Alexander, na huku tabasamu lilikuwa linamponyoka mwanadada huyu na kumpatia shida kabisa Alvin, kwa sababu alikuwa ni mrembo kweli kweli. Tukielekea sasa katika barabara ya viwandani, upande wa kushoto mita kama 10 kutoka kwenye geti la Ngomati, yani usawa wa mabanda ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mida hii wengi walikuwa wameshafunga biashara zao na kubakiza watu wachache. Kulikuwa na kundi la wafanyabiashara wachache pamoja na wateja, lakini pia kulikuwa na kundi la bodaboda ambao hawa walikuwa wamesimama karibu na bodaboda zao wakisubiria tu wateja. Kati ya hao watu tunamwona kijana mmoja mwanaume ambaye amevalia nguo zake nadhifu kabisa. Alikuwa amesimama karibu kabisa na sehemu ambayo zilikuwa zimesimama bodaboda, na huku macho yake akiyaelekeza kwenye lango la kuingilia Ngomati. Kijana huyu ni Inspector Revocatus Balongo, ambaye kutoka majira ya saa 10 za jioni ya leo alikuwa sehemu hii anasubiria tu kumwona Mzee Haji Liawa, mkurugenzi wa Ngomati, atoke pale kazini kwake na kuona ataelekea wapi, kwa sababu akiwa kama mwanamume, Inspector Revocatus alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba muda mzuri kwa mwanaume kumtembelea mchepuko wake huwa inakuwa ni jioni kama hivi, iwe mara baada ya kufika nyumbani ama hata kabla ya kwenda nyumbani. Kwa sasa Inspector Revocatus akiwa anatazama kule kwenye lango la Ngomati, na huku kichwani akiendelea kujiuliza ni kwa nini mkuu wake wa kazi Alikuwa amemzuia kuchunguza kutoweka kwa bidada kutokea Mbogolendi Dr. Linda Alexander. Mara kaona gari Toyota Alphard rangi nyeupe lilikuwa linatoka kwenye lango la Ngoma kwa mwendo wa taratibu. Huyo naona ndo anatoka, alikuwa anajisemea tu Inspector Revocatus, na huku alikuwa anatazama hili gari ambalo lilikwenda kusimama karibu kabisa na barabara kuu. Taa za ishara zilikuwa zinaonyesha kwamba lilikuwa linaelekea upande wa kushoto, yani kwenye makutano ya kwa mkuu wa mkoa, ambako ulikuwa ni upande tofauti na uelekeo wa nyumbani kwake. Na mara baada ya kuruhusu gari moja ambalo lilikuwa linapita kuelekea upande huo huo wa njia panda, Toyota Alphard nalo likafuata taratibu kuelekea upande ule ule wa njia panda ambako kulikuwa na makutano ya barabara ya Iringa, Mahenge na ile ya kuelekea mjini. Ni kama vile Inspector Revocatus Balongo alikuwa anasubiria gari hilo tu, kwa sababu haraka sana akasogelea moja kati ya bodaboda ambazo zilikuwepo eneo lile. Oya, twenzetu, alizungumza pale Inspector Revocatus, na huku alikuwa anamgusa begani mmoja kati ya bodaboda waliokuwepo pale. Haina shida bro, kwa sasa tunaelekea wapi? Alikuwa anauliza pale kijana yule ambaye alikuwa amelengwa, na huku alikuwa anakalia bodaboda yake na kuiwasha. Hebu twende hivi, alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaonyesha upande wa kulia, yani upande ambao ndio lilikuwa linaelekea lile gari. Kitendo bila kuchelewa sasa, mwendesha bodaboda aliondoa bodaboda yake na kisha kuelekea upande wa njia panda. Wakati huo lile Toyota Alphard lilikuwa linaonekana mita kama 200 mbele yao. Kwa sasa ni mpaka wapi hii bro? Alikuwa anauliza pale swali dereva bodaboda, na huku alikuwa anazungusha accelerator kwa mkono wake wa kulia na kufanya pikipiki iongeze mwendo zaidi. Hebu punguza kwanza mwendo kidogo, nitakuelekeza hapo njia panda, sehemu ambayo tunaelekea. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus, kwa maana ya kwamba licha kwamba alikuwa anajua ni wapi ambako alikuwa anaelekea, lakini pia hakutaka hata dereva wa bodaboda ajue kwamba walikuwa anaelekea wapi. Dereva huyu wa bodaboda aliendesha bodaboda yake taratibu kwa kufuata maelekezo ya Inspector Revocatus, na huku inspector huyu alikuwa anatazama hili gari Toyota Alphard ambalo alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni mali ya mkurugenzi wa Ngoma Bwana Haji Liawa, ambalo hili sasa lilikuwa mbele yao likienda taratibu mpaka lilipofika njia panda ya mkuu wa mkoa, ambako kama bahati vile hapakuwa na gari karibu, nalo sasa likaingia katika barabara ya Iringa na kushika uelekeo wa Bomba Mbili. Twende zetu Bomba Mbili, alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anatazama magari mawili ambayo haya yalikuwa yameongozana, yalikuwa na katiza kuelekea upande huo huo wa Bomba Mbili, yani kule ambako lilikuwa limeelekea gari la Bwana Haji Liawa. Dereva huyu wa bodaboda naye akaingia barabarani, na huku alikuwa nyuma ya hili gari la tatu, yani kutoka gari la Mzee Haji Liawa ambalo lilikuwa linashuka mteremko wa daraja la Bomba Mbili sasa, sambamba na magari na pikipiki nyingine nyingi tu ambazo hizi zilikuwa zinakwenda na kurudi Bomba Mbili. Ni wazi kabisa kwamba Bwana Haji Liawa hakuwa na wazo lolote kwamba kuna mtu nyuma alikuwa anamfuatilia, na mtu huyu alikuwa ni Inspector Revocatus Balongo. Lakini wakati huo huo, huku upande wa pili Makimakuluga Hoteli, sakafu ya chini kabisa upande wa ukumbi wa vinywaji, na maanisha floor ya chini, watu walikuwa ni wengi kabisa wakiendelea kuburudika na vinywaji, sauti ya muziki ikiwa juu sana. Hapo sasa tunamwona kijana Hamisi akiwa anatembea tembea mle ndani, ni kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Na katika matembezi yake mle ukumbini alikuwa analenga meza zilizokuwa na wanawake watupu ama hata mwanamke mmoja, kwa sababu ungemuona alikuwa anajipitisha na huku alikuwa anasalimia. Habari zenu warembo. Ungemuona Bwana Hamisi alikuwa anasalimia hivyo na huku tabasamu likiwa limechanua usoni mwake. Salama tu anko. Ungesikia warembo wote wanaitikia hivyo, ama mmoja anaitikia tena kwa uchangamfu. Kama mnahitaji chochote nipo kwa ajili yenu jamani. Hamisi angezungumza hivyo, nao sasa wangeitikia kwa uchangamfu, na kisha Hamisi angeondoka zake na huku akisikitika moyoni. Bwana Hamisi anazunguka meza mbili tatu, ni kama vile anaona hapa na faida, kwa sababu anabadilisha tena uelekeo na kutembea kufuata mlango wa kutokea nje ya ukumbi.
kwa maana kwamba nje kabisa ya hili jengo la hoteli kubwa ya Makima Kuluga. Bwana Hamisi ni kitu gani ambacho alikuwa anatafuta? Na sisi tunajua vizuri kabisa kwamba Dr. Linda Alexander alikuwa amemwomba Arvin atafute ni wapi ambapo anaishi Bwana Hamisi. Tukielekea sasa upande wa pili ni katika kitongoji cha Ruvuma, pale katika nyumba ya siri ya Bwana Rafael Maembe, ambayo hii alikuwa ameijenga mwenyewe kwa pesa zake ambazo huwa anazipata kwa biashara zake haramu za dawa za kulevya. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwanza kabisa ukiwa nje ungesikia sauti ya juu ya muziki. Ukiingia ndani sasa, hata kabla hujatokea kwenye ukumbi, ungekutana na harufu ya pombe, sigara, hata bangi pia, sambamba na sauti za watu ambazo hizi ungezisikia kwa namna tofauti. Zipo zile ambazo zilikuwa zinasikika kwa shangwe na kufuatisha mziki uliokuwa unaimbwa redioni, na kuna sauti nyingine zilikuwa ni sauti za miguno ya mapenzi, na ilikuwa ni zaidi ya sauti ya mwanamke mmoja. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba huku ndani starehe zote zilikuwa zinaendelea, ikiwemo starehe pia ya watu kupeana dudu. Ukiibukia ukumbini sasa, japo palikuwa na taa za rangi, lakini usingeweza kushindwa kabisa kuona watu wengi waliokuwemo humo ndani. Kati ya watu hao alikuwepo Rafael Maembe pamoja na wenzake akina Abasi, ambao hawa walifanya idadi kwa wanaume watano. Lakini pia ungewaona wanawake 15 na kufanya idadi yao kuwa 20, wote wakiwa watupu kabisa kama walivyozaliwa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, baadhi yao walikuwa wananyanduana wazi kabisa, yani pale pale ukumbini, na huku wengine walikuwa wanaendelea kunywa pombe na kuvuta bangi na sigara bila kuacha kucheza mziki pia, na huku wakiwa wanashindwa kabisa kuzuia mikono ya watu wengine ambao hawa walikuwa wanatumia mikono yao kuchezea sehemu zao za siri. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, mara Bwana Abasi ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi na huku mwanamke mmoja akiwa juu yake anaendelea kumnyandua, akaona simu yake ilikuwa inaita, naye lakini wakati hayo yote yanaendelea, mara Bwana Abasi ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi na huku mwanamke mmoja akiwa juu yake anaendelea tu kumnyandua, akaona simu yake ilikuwa inaita, naye akasitisha kunyanduana, kwa maana kwamba mwanamke bado alikuwa juu yake anaendelea tu kutunyuka. Yeye akachukua simu hiyo kutoka mezani na kisha kutazama mpigaji. Jofu ndio jina ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye simu yake, ikimaanisha kwamba ndio alikuwa anapiga. Akiwa katika hali ile ile, Abasi alipokea simu ile. Niambie Jofu, vipi, kuna taarifa yote? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Abasi, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye haraka. Ndio kaka, nimejaribu sana kumpigia King Rafael hapa, naona hapokei simu. Jamaa ndio wanashusha mzigo sasa, kesho jioni tunaanza safari. Wekeni sawa usalama wa barabarani. Ilikuwa nasikika sauti ya kiume kutoka upande wa pili wa simu. Nyie msiwe na shaka kabisa Bwana Jofu, kila kitu kimeshapangwa sawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi, na huku alikuwa anakata simu na kisha alimtazama Rafael Maembe ambaye huyu alikuwa pembeni yake, naye alikuwa amesimama nyuma ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameinama, alikuwa anakandamiza dudu kwenye kitumbua. Amazing. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi na kukata simu, na kisha alimtazama Rafael Maembe ambaye huyu alikuwa pembeni yake, na yeye alikuwa amesimama nyuma ya mwanamke mmoja aliyeinama, alikuwa anakandamiza dudu kwenye kitumbua. Kaka, huku naona mambo yanakwenda fresh kabisa. Jofu anasema kwamba washashusha mzigo kule, utasafiri kesho jioni kama tulivyopanga. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi, ni kama vile King Rafael alielewa kile ambacho alikuwa anaambiwa, kwa sababu alionyesha tu dole gumba kwamba poa, na huku alikuwa anaendelea kumpelekea moto huyu msichana.
Jamani. Usiku huu wa siku ya leo pia pale Makimakuluga Moteli, eneo lote la nje ya hoteli kubwa hii ya kisasa palionekana kuwa na watu wengi kweli kweli, kama ilivyokuwa ndani ya ukumbi wa sakafu ya chini, yani floor ya chini. Watu walionekana walikuwa wamekaa kwenye meza zao. Wapo waliokuwa wamekaa mmoja mmoja na wapo waliokuwa wamekaa wawili wawili ama hata zaidi. Wengi wao walikuwa ni mwanamume na mwanamke, japo baadhi ya meza walionekana marafiki walikuwa wanazungumza na kujadili mambo yao. Wapo pia waliokaa kifamilia, yani baba, mama na watoto, ama hata baba na mama na marafiki, na wapo pia waliokuwa wamekaa kindugu vile vile. Lakini sasa tofauti na huko ndani, huko nje hapakuwa na kelele za mziki kabisa. Palikuwa pametulia. Baridi ilikuwa ni kwa mbali tu, japo palikuwa na ngurumo na pikipiki za magari yaliyokuwa yanasikika kwa mbali, lakini haikuwa ni tatizo kwa watu ambao walikuwa wamekaa pale nje wakipata vinywaji na vyakula, na huku wakiwa wanashushia na nyama choma, ndizi na viazi vya kukaanga. Na kulikuwa na vyakula ambavyo pia vilikuwa vinaleta harufu nzuri kweli kweli ya kumfanya mtu apate hamu ya kula. Nafikiri kwamba hapa nje panatufaa kwa sasa. Huko ndani tunalazimika kukaa kwa muda mfupi tu, hata kama hatujamaliza kilichotuleta, kwa sababu lazima utatambulika mapema. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Arvin Mchopa muda mfupi mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari lao. Mimi nakusikiliza tu wewe Arvin. Cha msingi ni kwamba tufanikishe lengo lililotuleta hapa basi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda Alexander, na huku alikuwa anatembea kwenda kwenye eneo la wazi ambalo hili lilikuwa limekaliwa na wateja wengine. Wawili hawa walitembea taratibu, na huku macho yao yalikuwa yanakagua meza ambayo hii inaweza kuwafaa wao wawili. Na kwa bahati nzuri walifanikiwa kuiona meza moja iliyokaa upande wa barabarani. Ilikuwa ni karibu kabisa na meza moja ambayo hii ilikuwa imekaliwa na watu wawili, yani mwanamke mmoja pamoja na mwanamume. Lakini basi wakati wanaikaribia ile meza, ndipo sasa Arvin Mchopa akatazama upande wa mlango wa kutokea kwenye jengo kubwa la hii hoteli. Malkia wangu, naona sasa kazi yetu ni kama inaanza kuwa rahisi. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anaweka sawa kiti ambacho Dr. Linda ndio alikuwa anatakiwa kukalia. Ni kwa nini unasema kama hivyo Arvin? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti ambacho Arvin ndio alikuwa amekiweka vizuri. Hebu tazama kwanza kule kwenye mlango wa jengo la hoteli, mbele kidogo ya kuja upande wetu. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku na yeye alikuwa anakaa kwenye kiti chake pia. Nimemwona yule mpuzi kweli Arvin. Kwa sasa tunafanyaje? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda Alexander, na huku alikuwa anamtazama Hamisi umbali wa mita kama 25 kutoka pale ambapo alikuwepo wao. Lakini kabla Arvin hajajibu chochote, mhudumu alitokea. Nao kwa pamoja wakamwagiza Mbogoland Coco Wine kwa pendekezo la Dr. Linda kwamba na yeye angeweza kunywa kidogo hiyo pombe iliyotengenezwa nchini kwao Mbogoland, kwa sababu ndio kinywaji ambacho hukitumia anapoamua kufurahi. Sasa sikiliza Malkia, itabidi usiwe na haraka kabisa. Lengo letu si kupafahamu anapoishi na wapi. Alikuwa anauliza vile swali ya Arvin, huku wote walikuwa wanamtazama Bwana Hamisi ambaye huyu alikuwa anaifuata meza moja ambayo ilikuwa na wanawake watatu. Ndiyo maana yake lengo letu haswa ni kujua ni wapi ambapo anaishi. Kwani wewe unafikiri kwamba tukimuuliza alikuwa wapi Bigi langu atasema? Lakini pia huyu anahitajika kulipia kile ambacho alikifanya, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliniwekea dawa kwenye maji ili kusudi nipoteze fahamu. Alikuwa anasisitiza vile Linda, na huku bado alikuwa anamtazama tu Bwana Hamisi ambaye yeye bado alikuwa kwenye ile meza ambayo alikuwa anawaongelesha wale wanawake. Muda mfupi baadaye mhudumu alileta kinywaji ambacho walikuwa wameagiza, na wakati anataka kuondoka akasikia alikuwa anaitwa meza ya jirani. Dada, ukitoka hapo pitia hapa eh. Ilikuwa ni sauti ya kiume kutoka kwenye ile meza ya jirani ambayo alikuwa amekaa mwanamke pamoja na mwanaume. Lakini hawa hawakuwa jali zaidi, waliendelea tu kumimina vinywaji kwenye glasi zao, na huku mara moja walikuwa wanamtazama Bwana Hamisi ambaye huyu alikuwa anatoka kwenye ile meza na kwenda kwenye meza nyingine.
Msikilize kwanza huyu, wacha mimi nizungumze na simu mara moja. Alisikika huyu mwanaume alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mhudumu wa hoteli, huku yeye alikuwa ananyanyuka pale kwenye kiti na kusogea pembeni na simu yake ilikuwa sikioni. Hapo sasa yakaanza kusikika maagizo kutoka kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amebakia peke yake pale mezani. Wakina Arvin hawakujali tena maongezi hayo. Hivi malkia wangu, unafikiri kwamba itakuwa ni rahisi kweli kulipiza kisasi kama ambavyo unadhamiria kufanya? Alikuwa anauliza pale swali Arvin Mchopa kwa sauti ya chini iliyokuwa tulivu. Yaani kwa kile ambacho amenifanyia Arvin, lazima tu nifanikiwe kulipiza kisasi. Iwe ngumu ama hata iwe rahisi, mimi nitafanya tu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ile ile ya chini. Kilipita kimya kifupi, wote walikuwa wanaendelea kunywa tu, na huku walikuwa wanamtazama Bwana Hamisi ambaye yeye alikuwa anatembelea meza ambazo zilikuwa zimekaliwa na wanawake watupu. Mimi nakuahidi kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba unafanikiwa lengo lako ambalo umepanga. Alikuwa anazungumza pale Arvin akionyesha alikuwa anamaanisha kweli kutokea moyoni kwa hicho ambacho alikuwa anazungumza. Lakini hata mpaka sasa umekuwa na mimi bila kuniacha Arvin. Bado sijaona kabisa kitu ambacho naweza kukufanyia, ama hata sijaona kitu chochote ambacho naweza kukupatia kama asante kwa yote ulionitendea. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imejawa na hisia, utulivu pamoja na msisimko pia. Arvin Mchopa alitabasamu kidogo. Usijali kabisa Linda. Japo katika hili hatujakaa vizuri chini kutafakari mambo kadhaa kabla ya kuanza kulifanyia kazi. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaendelea tu kupata vinywaji, na huku mara kwa mara walikuwa wanamtazama Bwana Hamisi ambaye huyu bado alikuwa anaendelea kuzurura tu kama paka kwenye meza za watu. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaendelea kupata kinywaji, na huku mara kwa mara walikuwa wanamtazama Bwana Hamisi ambaye bado alikuwa anaendelea kuzurura tu kama paka kwenye meza za watu. Mambo kama yapi tena Arvin ambayo unazungumzia? Alikuwa anauliza pale swali Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin kwa makini. Jambo la kwanza kabisa, lazima ujue maadui zako ni wakina nani, lakini pia wako wangapi. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku na yeye alikuwa anamtazama Linda ambaye huyu alikuwa na hamu ya kuendelea kumsikiliza tu vile ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini pili, lazima ujue ni kwa nini mzee Haji Liao amekukataa kabisa kwamba hataki kabisa kukusaidia, licha kwamba umekuja Tanzania kwa ajili yake. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku Linda alikuwa anamsikiliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Lakini tatu, lazima ujue wazi kabisa namna ya kutekeleza kisasi ambacho unataka kutekeleza na namna gani ya kuondoka kwenye matukio pia. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku Linda alikuwa anaitikia kwa kichwa kukubaliana naye. Lakini pia jambo la mwisho, lazima ufikirie itakuwa vipi mara baada ya kugundulika kwamba wewe ndiye ambaye unahusika na hivyo visasi, iwe kabla hujamaliza ama hata mara baada ya kukamilisha kisasi. Kwa maana kwamba namna ya kuondoka hapa nchini ama kujificha kabisa usionekane. Alikuwa anazungumza pale Arvin. Hapo sasa Linda alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Umezungumza jambo la ukweli kabisa Arvin. Lakini sasa hilo la mwisho tayari nimeshalifikiria Arvin. Tutaenda Mbogoland pamoja, iwe baada ya kisasi ama hata kabla ya kisasi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda Alexander ambaye aliendelea kuzungumza zaidi. Na hayo mengine ambayo umezungumza hapa nitajua tu mara baada ya kukutana na Hamisi. Alikuwa anazungumza pale Linda, lakini Arvin alimkonyeza ajizuie kuzungumza. Na kisha wote waligeuka kutazama pembeni ya meza yao na kumwona Bwana Hamisi ambaye huyu alikuwa anapita pembeni yao, na huku alikuwa amekenua meno kwa tabasamu kama fisi ameona mzoga. Hello mrembo, naona uko peke yako eh?
Naweza kukaa hapa pamoja na wewe kama hautojali? Akina Arvin walimsikia Hamisi vile ambavyo alikuwa anamsemesha yule mwanamke ambaye huyu alikuwa amekaa meza ya jirani. Yule mwanamke aligeuka na kisha kumtazama Hamisi na huku uso wake ulikuwa umeomba tabasamu. Samahani kaka, kiti kina mwenyewe. Ametoka tu mara moja, anazungumza na simu anakuja. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ucheshi. Ah, dada vibaya hivyo bwana. Kwani huyu rafiki yake ni wa kike ama wa kiume? Alikuwa anauliza vile swali bwana Hamisi kwa sauti ya kubembeleza na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Hali hiyo kusema kweli kabisa iliwachanganya kidogo akina Arvin. Kwa namna vile ambavyo bwana Hamisi alikuwa anabembeleza kukaa pale kwenye meza ya huyo jirani yao. Hapana anko, hiki kiti kina mtu kama ambavyo nimekuambia. Na ni mchumba wangu huyu, yupo hapo anazungumza na simu. Alikuwa anajibu tena huyu mwanamke na huku alikuwa anasisitiza. Okay, sawa basi nimekuelewa. Lakini sasa dada, kama hautajali unaweza kuchukua nambari yangu ya simu ukanitafuta kwa ajili ya kupata muda wa burudani zaidi. Alikuwa anazungumza vile bwana Hamisi na huku alikuwa analambalamba midomo yake ya chini. Kabla huyu mwanamke hajajibu lolote, mara wakasikia sauti kutokea karibu yao. Kwa sasa wewe kahaba ndio umeona huyo mwanamke ndio wa kumtongoza, sio? Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inasikika kutokea karibu yao. Hapo sasa wote walishtuka na kisha kutazama upande ilipotokea sauti hiyo. Je, mtoaji wa hii sauti alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule mwanamume aliyetoka kwenda kuzungumza na simu ama alikuwa ni nani? Na je, lengo lake na Arvin pamoja na Dr. Linda kutafuta mahali ambapo alikuwa anaishi Bwana Hamisi litatimia? Na mipango yao ya kulipiza kisasi itakuwa vipi? Na ni vipi kuhusu Inspector Revocatus Balongo ambaye sasa yuko njiani anamfuatilia Mzee Haji Liawa? Majibu ya maswali yote tutakuwa nayo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya msimu huu wa kwanza wa Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda.